Tarehe 9 Februari mwaka jana, Wakristo wengi tulichanganyikiwa kufuatia uamuzi wa kanisa Anglikana nchini Uingereza, uamuzi wa kubariki ndoa za jinsia moja lakini zinazofungwa nje ya hilo kanisa. Tuliumia mioyo. Kanisa Anglikana Uingereza wanafanya maamuzi ya kijinga namna hii, tuliumia mioyo. Kanisa Anglikana la Uganda kupitia kwa askofu mkuu wake Dr. Stephen Mugalu likaamua kesho yake tu kujitenga na kanisa hilo la Uingereza. Sema mnatupeleka nje ya Biblia nyinyi. Jumatatu tarehe 27 mwezi wa pili mwezi huo 2023, siku ambayo mimi na Kahabi hapa hatutaisahau kwa faraja ya moyo tuliyoipata. Kanisa Anglikana Tanzania kupitia kwa askofu wake mkuu Dr. Maimbo Mndolwa lilielezea tena, nafikiri leo itabidi nisome hiyo sehemu, lilielezea kusikitishwa kwake na uamuzi wa Kanisa Anglikana la Uingereza wa kubariki ndoa za jinsia moja ambazo taarifa ilisema hazina msingi wowote ule wa kibiblia, na kusisitiza kuwa Kanisa Anglikana Tanzania halitaafikiana na uamuzi huo na litaendelea kufundisha kuwa ndoa ni kati ya mume na mke. Period. Full stop. Sio zaidi ya hapo. Nashukuru kwa makofi hayo ambayo yanaashiria kuwashukuru viongozi wetu hawa wa kiroho kwa msimamo usioyumba. Kwa ajili ya muda tu ningeweza kuelezea maaskofu wote walivyosema Tanzania kuhusu upuuzi ulikuwa unafanyika na wazungu huko Uingereza. Tofauti na miaka ya nyuma, leo hii kila kukicha tunakutana na vichwa vya habari, sio tu kwenye magazeti. Magazeti yenyewe yanaogopa siku hizi kwa sababu pesa ya hawa mabwana wanaoendesha ushoga duniani ni kubwa mno. Vyombo vyetu vya habari vinaogopa, havisemi chochote. Sisi tunategemea mitandao ya kijamii ndio ambayo angalau utapata. Hata hii tunaongea saizi hapa hadiriki mtu, sijui Azam TV, sijui ITV, sijui hizi TV kubwa kubwa hizi, sijui Channel 10, huwezi kuona, unaogopa pesa ndefu ile. Kwa hiyo inabidi mtandao ndio umeongeza uhuru zaidi, tunaona kwenye redio za mtandao, TV za mtandao na kadhalika. Kwa kweli kila ukicha ni vichwa vya habari vya kusikitisha sana. Wanawake Mwanza wavishana pete za uchumba, wanaume Zanzibar wavishana pete ya uchumba. Na hiyo ya Mwanza, baada ya siku chache mliona nyewe wenyewe, baadhi yenu, alichinjwa kikatili kweli kweli. Hatuingii huko, lakini ndio hayo mambo ambayo yanaendana na mambo ya ajabu haya tunayoyaona. Mara wanaume Zanzibar wavishana pete, maana Zanzibar nako vijana wanane waondolewa JKT kutokana na ushoga. Kijana muhitimu wa sheria Tumaini ajinadi kwamba yeye ni shoga. Wajue mashoga maarufu Tanzania, yani na kuna kujitangaza sasa hivi wanapiga kaa hivi hapa nchi hii. Haya mambo miaka 15 20 iliyopita yalikuwa huwezi kuyaona, lakini sasa ndio hivyo. Watoto shule za msingi Kibaha walawitiwa, watoto wafundishwa kulawitiana shuleni. Serikali yashtushwa na wimbi hilo la matukio hayo. Afungwa jela miaka 30 Kyela kwa kukiri kuingiliwa kinyume na maumbile. Afungwa miaka 30 Mtwara kwa kukiri kwamba yeye ni shoga. Mahakama Zanzibar yamwachilia askari, yamwachia huru askari polisi shoga. Hospitali ya Taifa Muhimbili yakataa kuwapima watuhumiwa wa ushoga.
Mabasha, wasenge na wasagaji wafanya sherehe kubwa Mlimani City. Unajua mambo mengine haya wengine hamyapitii, lakini ni machukizo makubwa. Wengine kila asubuhi ikija unapiga magoti kwa Mungu, tunashukuru kwa huruma yako tumeendelea kupumua. Lakini tumefikia kipindi ambacho katika historia watu Mungu aliwaadhibu, aliwapa kipigo ambacho hakijapata kutokea. Hivi Catherine, hebu eleza kidogo ya hii sherehe ya Mlimani City ya mashoga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hizo ndio sauti za watu wa Tanga. Bwana asifiwe. Nikisema Tanzania bila ushoga, ubasha, usagaji na ulawiti kwa watoto, unakunja ngumi unasema inawezekana. Tanzania bila ushoga, ubasha, usagaji, ulawiti kwa watoto. Tanzania bila ushoga, ubasha, usagaji, ulawiti kwa watoto. Tanga bila ushoga. Tanga bila ubasha. Tanga bila usagaji. Tanga bila ulawiti kwa watoto. Nilikuwa namchekesha namtania juzi Mheshimiwa Mwakyembe, nikamwambia unajua hapa Tanzania kwenye mikoa yetu kila mikoa huwa ina sifa yake. Mfano ukienda Kagera wanasifika kwa senene, si ndio eh? Ukienda Mwanza, mimi ni Msukuma jamani, tunasifika kwa kilimo, ufugaji pia eh? Shinyanga, Geita tunasifika kwa dhahabu, madini, Mbeya ndizi na kadhalika. Lakini ukienda Mtwara korosho. Lakini kwa nini mkoa wa Tanga sifa yake kubwa ambayo inasifika, utasikia Tanga wajalewa waondoka kuondoka Majaliwa, wanasifika kwa mambo ya mapenzi. Nasema kwa jina la Yesu, kupitia mkutano huu Tanga inaenda kubadilika sifa. Tunataka Tanga badala ya watu kujisifia kwamba Tanga watu wamebobea kuoshwa kwa iriki, hizo sifa tunazifuta kwa damu ya Yesu. Nasema Tanga inaenda kuwa kinara ya ukombozi wa pwani, mikoa yote ya pwani, kwamba imewezekana kukomboa kizazi cha watoto wa Tanzania dhidi ya ulawiti, ushoga na usagaji. Piga kelele kwa Bwana. Mheshimiwa amezungumzia kuhusiana na pati na ametaja hapa kuhusiana na askari wa Zanzibar, na akaniambia nitoe ufafanuzi kuhusiana na tukio la juzi la Mlimani City. Hivi unaweza ukaamini mheshimiwa, miongoni mwa mashoga waliokuwa wanaonyesha fashion show zao juzi pale Mlimani City Dar es Salaam, ni miongoni mwa katika uchunguzi tuliofanya mwaka juzi wa shoga mmoja ambaye alikuwa amefanywa mke na yule mzungu Marekani ambaye aliweka kambi Tanzania, na sisi tukajua kwamba ana miaka 2, lakini ikaja ikabainika ana zaidi ya miaka 10 Tanzania, ambaye ndio pale Muhimbili walikataa kumpima baada ya jeshi la polisi kuwakamata. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pale wakatoa summons kwamba aende akafanyeje, akakaguliwe hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini tukasikitika hawakufanya hivyo. Jeshi la polisi lililalamika kwa kazi kubwa ambayo pia walifanya kupitia chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kipindi hicho aliyekuwa kwenye operation alikuwa ni Mheshimiwa Jumanne Sagini aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, sasa hivi amehamishwa, yuko Katiba na Sheria. Juzi tunamuona anajitapa pale Mlimani City, ilikuwa ni birthday party ya shoga, wamealikwa mastaa mbalimbali, wanawake, lakini mbaya zaidi watoto wa kiume, wanaume. Biblia yenyewe inasema kwenye Kumbukumbu la Torati, Wanawake wasivae mavazi ya mpasayo na wanaume wasivae mavazi ya mpasayo. Lakini ni aibu leo vijana wa Kitanzania wanavaa mavazi ya kike, yaani suti zimebadilika. Yaani juu mtu anakuwa bwana harusi, chini anakuwa bi harusi.
Tena Mlimani, tena Mlimani City.
Tena Mlimani City.
Tena ngoja kidogo Catherine. Mimi nimeona baadhi ya waumini hapa, sijui kama wameelewa story yako. Huyu binti kwa ujasiri wake, na mimi kwa kweli napiga magoti tu kwa sababu mambo mengine siwezi kufanya, yeye akafanya yeye. Tulimchunguza Marekani moja, ameoa watoto wetu wawili wa kiume Oysterbay. Kwa utundu wake huyu, tuma mpaka yale vile videge vile vya kupiga picha vya angani vile mnahitaji ni drones vile vimepiga picha.
Drone.
Huyu akajifanya pia, kuna hoteli moja sitahitaja jina, akajifanya naye anaenda kukodi chumba pale, lakini bidi kulipia chumba, kumpiga picha yule mzungu na wale wake zake wawili. Tulipopata ushahidi, tukatumia jeshi la polisi, tukawakamata, wakapelekwa Kisutu. Kisutu akasema wakapigwa wa vijana wawili Muhimbili, Muhimbili wakakataa.
Wakasema hatuwezi kuingilia uhuru.
Ndio hayo na ndio tunaeleza kuhusu tulipofikia Tanzania sasa. Sasa endelea. Hao waliokataliwa kuchunguzwa ndio sasa wako mbele kwenye pati ya mashoga Dar es Salaam. Kila mtandao ulikuwa umeonyesha. Endelea Catherine.
Na wanazunguka mikoani na ni role model, na tunawaona hata wasanii ambao wengine tunawaona wanashirikishwa kwenye kampeni za kijamii. Huyu ndo alikuwa mwenye birthday mheshimiwa.
Yeah.
Huyo. Sasa angalia suti. Hii hapo suti. Juu bwana harusi, chini bibi harusi.
Watoto wa kiume hao. Tuendelee.
Mbaya. Hivi, ngoja niwaibie siri moja. Unaweza ukakaa hapo ukarelax ukasema mimi mtaani kwangu vijana wametulia. Wana mbinu. Wengine saizi wakitaka kufanya ushoga na ubasha, afanyie hapa Tanga. Anaenda Dar es Salaam, na wa Dar es Salaam wanakuja Tanga, na wa Tanga wanaenda Arusha, na wa Arusha wanaenda Kagera, na wa Kagera wanaenda Mwanza. Wewe unajua mtoto wangu ametulia, kijana wangu ametulia, binti yangu ametulia, mume wangu ametulia, au mke wangu ametulia. Ukija kugundua ni uharibifu wa ajabu. Tunazungumzia yule askari wa jeshi la polisi Zanzibar.
Zanzibar.
Yaani ni shoga mpaka kapitiliza. Halafu mbaya zaidi, si tu kuvunja sheria za nchi mheshimiwa, mpaka za kimtandao hizo. Anajirekodi video mwenyewe, yuko kwenye gari yake aina ya Noah, yuko na mwanaume, wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, na ana mke na watoto wawili wa kike. Video ikasambaa, akarekodi video nyingine akiwa mtupu kama alivyozaliwa, amevaa shanga. Ni watu wa Tanga mnajua mambo ya shanga. Anajibinua, unaweza ukatapika. Akakamatwa, akafunguliwa mashtaka, amepelekwa mahakamani, mashahidi 9, ukiwemo ushahidi wa kidaktari. Amen. Lakini emjiulize, mahakama ikamwachia huru, ikasema haina hatia. Alikuwa anaitwa Afande Lama, alikuwa anakabiliwa na kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile, na kesi yake ilikuwa namba 59 Mkwaju 2023 akaachiwa huru na hakimu mkazi, hakimu Hamisi Ali Sima wa mahakama hiyo na kudai kuwa mshtakiwa hana hatia na amemwachia huru kwa kifungu cha 220 sheria namba 7 ya mwaka 2018. Walipelekwa mashahidi 9 kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Mohamed Saleh, ikiwa na jumla ya mashahidi 9 ambao waliwasilisha ushahidi huo, ukiwemo ushahidi wa daktari ambao ulikuwa unaonesha yani huyu hana pingili. Mbaya.
Tena Catherine, tunachosisitiza sisi hapa, muangalie katika nchi moja hiyo Mtwara, kwa ushahidi dhaifu sana, wananchi wanasema yule ni shoga, miaka 30 jela. Kyela, kijana mmoja naye ushahidi wa wananchi kwamba huyu ni shoga, miaka 30 jela. Zanzibar, polisi mzima amejirekodi, picha zimesambaa, mpaka daktari amesema huyu ni shoga, tumempima, hana hatia.
Siku ya leo napenda kutumia muktadha huu kumfikishia ujumbe anayejiita mtumishi wa Mungu kwenye kanisa. Hata nikisema kanisa nasikia kama ukakasi. Anayejiita mtumishi wa Mungu, muhuni anayejiita mtumishi wa Mungu ambaye alifungua kanisa au ni jengo, maana ibada inaweza ikawa hata za kishirikina nazo ni ibada. Kuna ibada za kishirikina, kuna ibada za wanaoabudu sanamu, zote zinaitwa ibada. Akawa ana jengo la kufanyia ibada. Mwanzoni lilikuwa Kitunda jijini Dar es Salaam. Akawa anamtukana Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anasema amri za Mungu ni laana. Akawa anapromoti ushoga kwa baadhi ya wachungaji wake wasaidizi ni mashoga, mpaka wanasimama wanajitapa madhabahuni kwamba wao wakiwa mashoga kinawauma nini? Wameamua kumwakilisha Mungu wakiwa mashoga. Mke wake ndo alikuwa kwenye kikundi cha praise and worship, anaongoza, anaimba sifa kwamba neema, neema imefunguliwa, neema kwa wasenge wote imefunguliwa, anatamka. Tukapiga kelele, wakamfungia huduma. Baadaye akaja kujitapa baada ya sisi tumeenda mkoa wa Arusha kufanya kongamano la watumishi wa Mungu kuwaelezea hali halisi iliyopo inayoendelea. Akatujibu kwa jeuri, kwa sababu video zingine walikuwa wamezitafuta kwenye mtandao. Akasema anataka kutupeleka mahakamani, kutushtaki, tumemdhalilisha. Na akasema of course alikuwa kanisa lake hilo kijikanisa rono amefungiwa, lakini anashukuru Mungu ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuna kitengo maalum ambacho kiko makini kuliko vitengo vyote, kilimfungulia huduma. Ni matamshi aliyoyatamka na ushahidi tunao. Akasema ameamua tu kumheshimu mzee Mwakyembe, anaita na huyo msaidizi, sijui msaidizi tena, anamwambia ashike adabu, mimi sio mtu wa kawaida. Natamka kwa jina la Yesu. Na ninashangaa kwa nini mpaka sasa hivi hujatupeleka mahakamani? What are you waiting for? Mke wake akanitumia message, na yeye sijui ni yeye na mke wake walikuwa wakataipu pamoja, akaniambia nitavuna nachokipanda. Nasema ninyi ndio mtakachovuna, yani mtavuna mlichokipanda kwa jina la Yesu. Na ninasema Mungu aliye hai akashughulike na nyinyi.
Hata watumishi wa mkoa wa Tanga nao waone kwamba kuna mapepo yanajiita watumishi wa Mungu, yanapotosha Watanzania, yanapotosha, yanatukana neno la Mungu. Huwezi kutukana unasema amri 10 za Mungu ni ushenzi, ni upuuzi, eti zitawaua Watanzania. Hata Yesu mwenyewe alipofikisha umri wa miaka 30, Biblia inasema alivyoenda kujitambulisha rasmi kuanza kazi, alisimama akasoma kitabu gani? Maaskofu. Alisoma kitabu kutoka Isaya. Kitabu cha Isaya kiko Agano Jipya, Agano la Kale. Sisi tunajua nyie ni mawakala tu.
Kanisa limefunguliwa.
Anaendelea na hata sasa hivi ninapokuambia anaendelea na mafundisho yake kwenye YouTube.
Nikukatisha kidogo tu. Kanisa hilo lilifungwa na serikali baada ya mimi na Catherine kupiga kelele.
Yes.
Huyu anachezea Biblia.
Kumi ni utaji.
Huyu anasigina Biblia, anamtukana Yesu. Huyu anapromote ushoga. Likafungiwa. Limefunguliwa sasa. Tulipoenda kuhoji, hivi kwa nini umefunguliwa? Akasema, unajua mnalalamika nyie tu, maaskofu wapo, wachungaji wapo, kimya tu, wamefurahia tu, mwenzao wanaimba mambo hayo. Wakristo badilikeni, viongozi wa Kristo badilikeni. Walikuwa Waislamu, yule jamaa angefunga ule msikiti milele. Viongozi wote wa Kristo mpo, mmekaa kimya. Waumini, vijana wetu wa kwaya hapa mnaimba kumtukuza Yesu, lakini jirani anamtukana Yesu, mko kimya. Eti mimi tu na kaka ndio tukipiga kelele amefungiwa. Amefunguliwa sasa, anaendelea kumtukana Yesu
na anajitapa vile vile,
kwa sababu Wakristo hamjabadilika. Badilikeni. Hiki ni kipindi cha kumpigania mnayemwamini, mnayemwabudu Mungu. Kama mwezi kumpigania, basi shetani atatawala. Ambao sasa ni kukufuru kubwa huku. Angalia mjenga makanisa ajabu haya. Ili kanisa kubwa, moja makanisa bora nchini hapa, lina faida gani hili wakisha tawala mashoga na wasenge na hakuna mtu atakayeingia hapa. Hebu endelea kaka.
Naomba mniongezee sauti.
Au chukua hii hapa.
Amri 10 ni laana. Amri 10 ni matukano mbele za Mungu. Amri 10 ni niseme na hili. Niseme ni ushenzi.
Amri 10 nini? Ni ushenzi, anasema huyo mchungaji.
Amri 10 ni ushenzi. Ushenzi kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni nini? Nani anajua Kiswahili? Ushenzi. Mahamna ndio Kiswahili chake. Yaani ni kitu ambacho kinaonekana kipo lakini hakipo. Mahamna. Hebu elezea vizuri mahamna maana yake nini? Upuuzi. Yaani unazidi kuniingiza ndani. Yaani kwa lugha rahisi amesema hivi, amri 10 ni mahamna. Lakini nimemuuliza zaidi akaniambia maana yake nini mahamna? Ni upuuzi. Maana yake ni kwamba amri 10 ni upuuzi.
Ni upuuzi.
Na siwezi kuogopa kusema hicho. Nitakisema waziwazi, dunia nzima watasikia kwamba amri 10 ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu ukiufuata utakuua. Mungu alileta ili wana wa Israeli wafe. Sisi hatuwezi kuishi kwa hizo.
Huyu ndo mke wake.
Mkewe sasa yuko anapambiwa kwa neema kwa wasenge wote. Alafu tunamwangalia. Wakristo tuko kimya, yanafanyika haya, tuko kimya. Angejaribu mtu yoyote, sijui shehe wa Kiislamu akafanya hivyo kumtukana mtume wao, pasingekalika. Ila sisi ustaarabu na tai zetu, anaimba tu, anasema Yesu hamna kitu, mwache bwana. Hiki sio kipindi cha kumwacha tu, ni kipindi cha kumpigania tunayemwa.
Basi hebu endelea.
Sasa mimi niulize swali, kati yangu mimi na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe na huyu na mke wake, nani atavuna alichokipanda? Hivi hizo sauti zimesikika? Nasema, nauliza, kati yangu mimi na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, nani atavuna alichokipanda? Mheshimiwa, endelea. Na walitutishia eti tunachafua eti biashara zao. Sasa hatujagusia biashara zao wala hatukugusia product wanazouza, wanazozalisha. Sisi hatukugusa huko, tuligusia namna ambavyo wanamdhihaki Mungu, ambavyo hawaheshimu misingi ya neno la Mungu wala kumwogopa Mungu. Wakaona kwenye engo ya biashara. Mkitutaka tuzungumzie hilo, tuko tayari na hamna cha kutufanya. Hizi si zama za kutishana tishana, hizi si zama za kuogopa ogopa kwamba namjua fulani, mimi ni fulani. Nasema hakuna aliye zaidi ya Mungu wa Israeli, hakuna aliye zaidi ya Yesu Kristo. Na siku zote Biblia imeandika, mtu akimgusa mwenye haki wangu ni sawa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Nasema anayejiamini ajaribu kutugusa, atakutana na mkono wa Mungu, na hatutoacha kupiga kelele mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Hatuwezi kukubali ushoga umekuwa kama fashion. Hatuwezi kulala usingizi tukarelax. Shule za bweni watoto wanasagana, shule za bweni watoto wa kiume wanaingiliana kinyume na maumbile, alafu tukae tuna tu, alafu tukipiga kelele kwanza hata watu wa haki za binadamu watuwasikii. Of course nimeona hapo wamejitokeza tokeza watu wanawake wakishambuliwa shambuliwa huko mtandaoni, wanatoa kauli. Hivi kuna siku nani ameshaona haki za binadamu wanafanya press conference wanazungumzia ongezeko la ulawiti kwa watoto Tanzania? Maana video zipo, ushahidi upo.